Dalili gani ikuonyeshayo kuwa Mungu ni mmoja?
Moja. Mungu ni mmoja na wa pekee. Kama miungu wangelikuwa wengi, wangeharibu utaratibu wa dunia, kwa sababu Mungu mmoja angetaka wakati wa usiku uwe mchana na Mungu mwingine angetaka wakati wa mchana uwe usiku. Pili, na lau kama wangekuwa wengi, ingelazimika kuwa Mungu awe mhitaji wa kusaidiwa, lakini Mwenyezi Mungu hana haja ya kusaidiwa, anao uwezo juu ya kila kitu.
Qur'an tukufu inasemaje juu ya uwepo wa Mungu?
Basi mahali popote mgeukiapo ndipo mtakuta uso wa Mwenyezi Mungu.
Je, katika Afrika walishawahi kuja mitume?
Sawa na mafundisho ya Qur'an, bila shaka walishawahi kuja mitume katika kila kabila duniani kote,
Kwa nini hatuyafahamu hata majina ya manabii waliotumwa Afrika?
kwa sababu mababu zetu hawakuacha kumbukumbu katika maandiko.
Kuna ushahidi gani wa ujaji wa manabii katika Afrika na maeneo mengine zaidi ya Uarabuni?
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Husna Zuberi, tupo katika kambi ya malezi Budarabjiga na binti hapa mbele, naomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Ashura Kiumbi, natokea tawi la Ntobo.
Soma tasmia na tafsiri yake.
Bismillahi, kwa jina la Rahmani mwingi wa rehema, Rahimu mwingi wa ukarimu.
Soma kalima taiba na tafsiri yake.
La, hakuna apasaye kuabudiwa ila Allah, isipokuwa Allah. Muhammad sallallahu rasulullah, ni mtumishi wa Allah.
Jina la dhati la Mwenyezi Mungu ni nini?
Allah
Maana ya jina la Allah ni nini?
ni dhati yenye sifa njema na isiyo na mapungufu yoyote.
Jina gani limetajwa sana katika Qur'an?
Allah.
Tasmia ni nini?
Tasmia ni kusema bismillahi rahmani rahim.
Kabla ya kuanza kazi yoyote njema tunatakiwa kufanya nini?
Kusoma bismillahi rahmani rahim.
Kuna faida gani kuisoma Bismillah kabla ya kuanza kazi?
Mwenyezi Mungu leta baraka na msaada wake katika kazi hiyo.
Mwenyezi Mungu anazo sifa ngapi?
Idadi sahihi anajua Mwenyezi Mungu pekee.
Sifa ngapi za Mungu zimetajwa katika Qur'an?
Sifa 104.
Taja baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Arrahmani mwingi wa rehema, Rahimu mwingi wa ukarimu, Alimani mfalme.
Fafanua baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Mungu ni mtukufu na ndiye anayesifika kwa kila sifa njema na yu mbali na sifa mbaya. Mwenye uwezo, muumbaji, mwenye kujua kila siri, mwenye hekima, mzima wa milele, hasinzii wala halali.
Mwenyezi Mungu yuko wapi?
Allah yu kila hapana mbinguni na ardhini. Sura ya An'am aya ya 4. Sehemu zingine Qur'ani inasema Mungu yupo pamoja nanyi mlipo.
Je, tunaweza kumuona Allah kwa macho yetu?
Hatuwezi kumuona Allah kwa macho yetu, lakini yeye huonekana kupitia sifa zake.
Nani aliyekuumba?
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeniumba na ndiye aliyeumba kila kitu.
Je, Mwenyezi Mungu ana mwana?
Mwenyezi Mungu hana mwana wala ndugu.
Kwa nini Mwenyezi Mungu hana mwana?
Mungu ni muumbaji, si kiumbe, na mwana hakuzaliwa na kiumbe.
Je, Mwenyezi Mungu ni mmoja au watatu?
Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hana ndugu, hana mshiriki wala ndugu.
Dalili gani ikuonyeshayo kuwa Mungu ni mmoja?
Moja. Mungu ni mmoja na wa pekee. Kama miungu wangelikuwa wengi, wangeharibu utaratibu wa dunia, kwa sababu Mungu mmoja angetaka wakati wa usiku uwe mchana na Mungu mwingine angetaka wakati wa mchana uwe usiku. Pili, na lau kama wangekuwa wengi, ingelazimika kuwa Mungu awe mhitaji wa kusaidiwa, lakini Mwenyezi Mungu hana haja ya kusaidiwa, anao uwezo juu ya kila kitu.
Qur'an tukufu inasemaje juu ya uwepo wa Mungu?
Basi mahali popote mgeukiapo ndipo mtakuta uso wa Mwenyezi Mungu.
Je, Mwenyezi Mungu anaongea?
La, Mwenyezi Mungu anaongea.
Mwenyezi Mungu anaongea na nani?
Anaongea wapenzi wake.
Wapenzi wake ni kina nani?
Wapenzi wake ni wale wanaomfuata kwa nia safi na kuzitii sawasawa amri zake zote.
Je, sifa yake ya kuongea imekwisha baada ya kufariki Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
La, sifa yake ya kuongea haijakwisha, ambayo itaendelea hadi mpaka siku ya Kiyama.
Je, Mwenyezi Mungu anaweza kupokea toba?
Na Mwenyezi Mungu anapokea toba ya watumishi wake wote.
Dalili gani ikuonyeshayo kuwa Mungu yupo?
Moja, kila kitu kinadhihirika kuwa kina mtengenezaji wake. Hivi hivi sisi tunaona kuwa ulimwengu, ardhi, jua na mwezi, miti na wanyama vinatupa imani kuwa yupo aliyeviumba na yeye ndiye Mungu. Pili, dalili ya watu. Pili, shahada ya watu wa kweli. Vitu vingi vinakubaliwa kwa sababu ya kushuhudiwa na watu. Kama watu hawakuona mji wa London, wanakubali kuwa mji wa London upo kwa sababu ya kushuhudiwa na watu. Hivi hivi sisi hivi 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 watu wa kweli kama mitume wanakubali kuwa Mungu yupo.
Toa ushahidi mkubwa kuwa Mungu yupo.
Mungu anasema, ombeni nitayakubali maombi yenu. Inamaanisha kuwa Mungu yupo anayekubali maombi ya waja wake na kuwasaidia.
Mungu anapenda jambo lipi kwa waja wake?
Mungu anapenda sana waja wake wamuombe sana na kumtegemea kwa kila jambo.
Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa lugha gani?
Anajua sana lugha zote, tunaweza kumuomba katika lugha yoyote ile.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituagiza kufanya nini pindi mtoto mchanga anapozaliwa?
Achukuliwe katika mikono na asomewe azana katika sikio lake la kuume, ikama katika sikio lake la kushoto.
Muislamu akisikia habari njema anatakiwa aseme nini?
Alhamdulillah, sifa zote njema zinamhusu Allah.
Katabarahu
Allah amekwisha andika,
la aglibana
hakika nitashinda mimi na mitume wangu.
ana warusul inala kavujun
Hakika Allah mwenye nguvu, mwenye ushindi kamili.
azizi. Sura 58 aya 22 inathibitisha nini juu ya uwepo wa Mungu?
Inathibitisha uwepo wake pamoja na mitume wake.
Toa ushahidi kuthibitisha jambo lililobainishwa katika sura 58 aya 22.
Tunashuhudia kuwa katika kila zama mitume wanapozihiri watu wa dunia kujaribu kuharibu kazi na juhudi zake, lakini yote hushindwa mbele ya mtu mmoja. Hii inamaanisha kuwa Mungu yupo anayetusaidia sana.
Eleza kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya rehema za Mwenyezi Mungu.
Mungu ni mrehemevu mara 10,000 zaidi ya mama mzazi.
Eleza kauli moja maarufu ya Saidina Ahmad alayhi salam kuhusu Mungu.
Pepo yetu ni Mungu wetu.
Unapoingia nyumbani au unapokutana na mtu yeyote unapaswa kusema nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Toa tafsiri ya asalamu alaikum warahmatullahi.
Amani ya Mungu iwe juu yenu na rehema za Allah.
Wakati gani tunaweza kumuomba Mwenyezi Mungu?
Wakati wowote tunaweza kumwomba Mwenyezi Mungu sawa na mahitaji yetu.
Soma dua ya kukuzidishia elimu.
Rabbi zidni ilma.
Nini maana ya Rabbi zidni ilma?
Ene Mola wangu nizidishie elimu.
Kabla ya kusema utafanya hili na lile unatakiwa useme nini?
Inshallah, Mungu akipenda.
Toa tafsiri ya astaghfirullah rabbi min kulli dhanbin wa atubu ilahi.
E Mola wangu nisamehe madhambi yangu na natubu kwako.
Ukipokea kitu chochote kutoka kwa mtu yeyote unatakiwa useme nini?
Jazakumullahu khaira.
Ukiwa unaona kitu kizuri au mandhari mazuri unapaswa kusema nini?
Mashallah, Mungu kama alivyopenda Mungu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini kuhusu kuanza kazi?
Tuanze kwa kutumia mkono wa kulia na kusema bismillah.
Mkono gani utumike kusafishia pua na baada ya haja ndogo na kubwa?
Mkono wa kushoto,
Ikiwa unapata habari ya kifo au hasara fulani unatakiwa kusema nini?
inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Toa tafsiri ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Nini maana ya ushirikina?
Ushirikina ni kuabudu asiye Mwenyezi Mungu ni ushirikina.
Ukisema Yesu ni Mungu au ukimshirikisha mtu yeyote na Mungu, je, jambo hili linamfurahisha Mwenyezi Mungu?
Jambo hili halimfurahishi hata kidogo. Mungu kumshirikisha na mtu yeyote au kitu chochote ni sawa na kama umemtukana tusi.
Nini maana ya unabii?
Unabii ni habari kubwa na ubashiri utokayo kwa Mungu.
Mtu anayepewa ufunuo kwa wingi anaitwaje?
Nabii, mtume au mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Kwa nini nabii anaitwa mjumbe?
kwa sababu Mwenyezi Mungu humtuma kwa maneno yake na ujumbe wake
Mitume huja duniani kwa lengo gani?
ili kuwaongoza watu sawa na agizo la Mwenyezi Mungu, kuwasuluhisha waache maovu na kutenda mema.
Ni kipindi gani ambacho mitume huja duniani?
Watu wanapoacha kufuata njia ya Allah Na uovu na ufisadi unapozidi duniani.
Je, ufisadi na uovu umekwisha duniani?
La, haujakwisha, ambayo itaendelea hadi mpaka siku ya Kiyama.
Mitume wangapi waliodhihiri duniani hadi sasa?
Mitume 1024 waliozidi:
Bainisha baadhi ya majina ya mitume waliotajwa ndani ya Qur'an tukufu.
Adamu, Nuhu, Ibrahimu, Yusufu, Daudi, Zakaria, Swalehe, Musa, Haruni, Yahya, Isa, Muhammad, Ahmad, amani ya Mungu iwe juu yao.
Kuna aina ngapi za mitume? Zitaje.
Mbili nazo ni mitume wanaokuja na sheria mpya na mitume wanaokuja kusadikisha sheria iliyopita kabla yao.
Taja baadhi ya majina ya mitume waliokuja na sheria mpya.
Nabii Musa, Nabii Daudi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Taja baadhi ya majina ya mitume ambao hawakupewa sheria mpya nao waliendeleza sheria walioikuta.
Hazrat Luti, Hazrat Ismail, Hazrat Isiaka, Hazrat Yakubu, Hazrat Yusufu, Hazrat Haruni, amani iwe juu yao.
Taja majina ya mitume waliokuja kusadikisha sheria zilizopita kabla yao.
Nabii Isa na Saidina Muhammad.
Nabii Isa alayhi salam na Saidina Ahmad alayhi salam walisadikisha vitabu gani?
Nabii Isa alisadikisha Taurati na Saidina Muhammad alisadikisha Qur'an tukufu.
Toa tafsiri ya wa in min ummatin illa khala fiha nadhir.
Hakuna umma wowote isipokuwa alipita mwonyaji mtume.
Umma ni nini?
Umma ni kufanana kwa kiutamaduni na kilugha.
Ni watu. Je, katika Afrika walishawahi kuja mitume?
Sawa na mafundisho ya Qur'an, bila shaka walishawahi kuja mitume katika kila kabila duniani kote,
Kwa nini hatuyafahamu hata majina ya manabii waliotumwa Afrika?
kwa sababu mababu zetu hawakuacha kumbukumbu katika maandiko.
Kuna ushahidi gani wa ujaji wa manabii katika Afrika na maeneo mengine zaidi ya Uarabuni?
Mitume huwa wanakuja na fundisho moja la kumwamini Mwenyezi Mungu pekee. Walipotumia walifundisha watu majina ya Mwenyezi Mungu sawa na lugha zao. Kwa mfano Kimakonde Mnungu, Kisukuma Seba Welelo, Kihaya
Katonda.
Katonda.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu. Hata muone nitashindwa, hata muone nitafeli, na muwegama asoshindwa, na muwegama mwenye kheri, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu.